If you don't know, manze, the footballing world has been in a mayhem forever, especially since the season started. And this weekend, the final games of the English Premier League season is coming to an end. And yes, one on the ground is Liverpool are, of course, the title holders. Hao ndio wameshinda. So congratulations to Liverpool, who win, of course, the 2025-2026 season. That is all good. Of course, we know how the rest went, but the good thing is that on Diaspora Connect, sijiongeleshi mimi mwenyewe. I have our amazing Kenyans who wamekuwa wakifuata hiyo ball first hand, especially from the United Kingdom. Nataka nisalimie watu wangu. Samson ni aje, Patricia ni aje, Chief Mazee ni aje, Lucas Wagwan ni aje watu wangu?
Sawa.
Wagwan wagwan vipi?
Habari.
Mko salama lakini
Tuko fiti, tuko fiti mazee.
Kofi.
Kabisa bro.
Kabisa, champions.
hapa? Haya, wacha
Ah, we,
Achana na watu
tuanze basi na
To the
hapana.
champions.
champion.
Wacha tuanze na champions basi.
Leave alone the losers.
Hiyo ni paukwa pakawa.
Samson, unasema aje?
Nasemaje, talk to the champion, not the losers. They don't add any value to the
Sawa. To discussion.
To the what? To the what?
period.
Sasa si tumeshinda mara nne na hata tuongei mingi buda.
Oh, to the what? Eh?
I love it, maze. Karibuni sana Diaspora Connect. It's so lovely to have you. Patricia, how are you doing this evening?
Very fine, thank you. Na wewe?
Mi pia niko bie kabisa kuwaona nyinyi inanifurahisha sana. Tell me about the team that you support na mulimaliza wapi kwa ligi na timu yako sahii inafanya nini?
Acha nisicheke.
Timu yangu ni Chelsea. Ni Chelsea.
Ehe.
Na tutamaliza by fourth. Tutamaliza fourth kesho. Kuingia Champions League.
Importance ni kumaliza.
Nikumaliza na we are right there. Tutafika kesho.
Ai, Chelsea watu wangu wa bodani ni nini na watambua mko sawa kabisa. Aya, niruke kwa Man City. Unajua Man City hii season imekuwa a bit up, down kidogo pale Crystal Palace wakafanya hiyo kitu. Lucas, talk to me about this season. Nini imehappen? What went wrong? What went right? Break it down for me.
Kusema ukweli, unajua kwanza naishi hapa Manchester, stadi yetu iko hapa karibu, ya Man U iko huku kando, hata tusibonge juu yao, unajua wao ni non entity.
Ah, wewe.
Sasa si kusema ukweli, unajua kushinda ligi 4 times in a row inafika mpaka tukachoka, tukasema wacha tuachie wanyonge, unajua at least watu wajienjoy ligi ikue sawa, lakini next year tena tunapiga mtu nyundo.
Hey, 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 Man City mmejishasha. I like it. Napenda the fact that una live in the heart of Manchester, una experience side zote mbili. Haya, kuongelea Manchester, wacha nirudi hapa kwa Samson. Niongelee na Manchester United fan.
Woi.
Woi, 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 nijiintroduce na uniambie, how was Manchester United 16th, 17th been?
First of all, we thank God that we were able to finish.
Yeah, you need to thank God.
Yeah, you participated.
Juu imekuwa hatuwezi ongelea kitu kingine kama si futa msee juu.
Ubaya tu ni nimekuinvite hapa tuongee ball.
Kusema ukweli, I had some hope after winning the FA Cup. I was hoping that we would build from that. And then when the new coach Amorim, who I have faith in, came in, nilikuwa zile za huu kijana anaweza fanya mambo yake, lakini saa hii mahali tumebaki msee, mimi I knew unajua nililelewa Legio Maria. I am going back to my Legio Maria roots.
Better.
Lazima nikuwe believer ile proper juu otherwise itakuwa ngumu kidogo.
Hey.
Hapa inataka ile dawa ya imeonekana vizuri.
Yeah.
Next season,
Nakubaliana na wewe bro. Hey.
Yeah, it's very close to a championship, lakini
Eh.
next
tuna thank whoever alituombea, alitusaidia kidogo.
Eh. Aliwasaidia kiasi.
Ngojea Jehovah Wanyonyi.
next season by passport zenyu tu ni za kutravel England, msijali.
Ah, we Eriko bwana. I love that. Eriko, hebu
Sasa mtu wa Arsenal anaweza sema nini bana?
Hata sio naongea nasema.
tuongelele kuhusu Arsenali kwa sababu Arsenali manze for 3 seasons now imekuwa hii ndio golden era yenu, lakini trophy kidogo ni next season Netflix, Netflix.
Mpaka tukawapatia maplayer.
So Eriko, unasema aje?
Basically season imekuwa poa. Kidogo tu ni miss up because ukiangalia Tumewin game, tumelose two game nne, same as Liverpool. Alafu draw ndo tukakuwa nazo 14. So I think draw zimetumess. Alafu ukiangalia in between the season, zile injury tumekuwa nazo zimekuwa major from our major players, so zimecontribute sana sisi. Si excuses by then hatuwezi patiana excuses.
Au
Excuses don't win a trophy, so
ah, yes, hapana.
Eriko, wacha basi nikuulize, that sets up well my next question. Nataka sahii nisikie predictions za next season kwa sababu sahii timu zote ni Liverpool ambayo at least wamebeba kitu, Chelsea najua Conference League pia iko hapo in the
No, Eshiri.
okay.
area. So talk to me, Eriko, about predictions za next season na kati ya number 1 to, wacha niseme, mpaka 2 4, unaona ikiwa aje?
Oh, hatutaenda mpaka number 17? Oh, sawa tu, haina shida.
Ah. Cheza chini.
Wewe wacha hizo.
Okay. Next season naona bado tukichallenge for the cup. So I'm going for Arsenal number 1. Number 2 nitapatia Liverpool. Number 3 depends penye, 'cause hizi teams zimetoka chini akina Nottingham na kina Brentford pia zinakuja na ubaya. So Newcastle pia, and I see them in the top 4. So number 3 ama number 4. Then surprisingly I think maybe Chelsea.
Hey, Eriko, hey, ile chuki uko nayo kwa roho. So, kwa hivyo unasema Manchester wanamaliza wapi next season?
Tuseme wakipanda sana tuwapatie number 12.
Hey,
Manchester gani? Kuna City na United. So City wanamaliza number 12.
Acha usituingize kwa story ya timu ndogo ndogo bana.
Manchester ushago. Manchester ushago.
Lucas, sijui kama unakubaliana na hiyo top 4 ya Eriko ama wewe unasema aje?
Acha niseme tu kweli, unajua Eriko na mfano wote wa Arsenal, hawa watu ni kama wanakuanga wanaota ama kitu kama hiyo, unajua. Hawa ni mabridesmaid, wanapenda tu kuzindikisha bride. Nakwambia kuna kitu mtashinda kama Liverpool wamekuja wamewaruka. Unaona? Si tumekuja tukawacha ukombe tukasema wacha watu wajienjoy, team zione tucheki ni aje. Next year tunarudi na ubaya buda. Wewe ngoja tu cheki. Na the good thing is that even the smaller teams zinapanda. Unajua, angalia kina Nottingham Forest, watu wanakaa na sasa watu kama Arsenal bado mnangoja ngoja. Nakwambia buda, hakuna kitu mnaona tena. Si mimi prediction yangu, sisi namba 1, Liverpool namba 2, namba tatu labda nipatie, ai, mimi like aje, si tumezoea kushinda, so mimi nafikiria tu namba 1. So ni sisi na sisi tuko sawa.
Lucas, wewe ni mtiaji.
Hiyo ingine kesi baadaye.
Ai, ai,
Kitu Man City wanaweza shinda next season, labda mshinde poa.
ai, ai.
Ati tushinde nini buda? Wewe usi hata huwezi bonga wewe.
Labda mshinde poa.
Mko chini kama tumbo ya nyoka.
Ai. Patricia, sijui kama unakubaliana na Lucas na Eriko hii mambo ya top 4 ama wewe prediction yako inaenda aje?
Man City labda mshinde poa.
Hebu niambie.
First and foremost, Arsenal labda naongea habari ya madem. Madem ndio. Hao. Bora si Arsenal.
By the way, Arsenal ladies.
Wacha tetee madem.
Ai, Patricia, kuwa mpole.
Hakuna kwa pole chimba maliza.
Arsenal ndio hawa. Nani kama ni wote hawanyamazagi mwaka na mwaka na ingine na ingine na hapo tu, hapo hapa tu. At least madem wameshinda. Tuendelee.
Timu kubwa, timu ya baba, timu ya Yesu, timu iliyobarikiwa, timu ambayo imetandika Man U, imetandika Man City, imetandika Liverpool.
Ah, sawa Eri.
Lakini hata imetandika wote tunacheki kama ni timu ya baba.
And then
Lakini
Baba kila time anachezwa rafu na hivyo ndio mtachezwa rafu buda.
after
Aya,
Sawa Lucas na Eriko, acha nisikie top 4 ya Patricia alafu tutarudi kwa hii bata. Niambie nani anamaliza top 4.
first of all, hopefully next year itakuwa labda Chelsea. Hapo hapo ndio tunapanda, tumerudi pale toka kitambo. Sasa tunarudi. At least Chelsea, alafu Liverpool labda, alafu Man City wakitoa mahasira mingi, alafu na Newcastle.
Okay, ai. Hey, hii top 4 ya next year walai, walai, ni sawa. Yeah, nimekubali. Haya.
watu wako na kewaru.
Wacha niende kwa Manchester United fan before sijaingia kwa Liverpool. Liverpool utatumalizia. Broski, niambie top 4 yako na vile maneno itaenda. Ukuwe honest.
Mimi nikikuwa honest, mimi top 4 yangu next season naona City, naona Liverpool, naona Man U, hiyo ni 1 2 3.
Usicheke sana, Lucas.
Naona Newcastle. Arsenal naona waking'ang'ana hiyo namba 5 hapo, naona wakikimbizana na kina Bournemouth hapo hiyo pande.
Akina kabisa.
Kwa mpole.
Tumekuwa mpole kidogo. Aya, Samson anasema aje lakini niambie Liverpool tumekubali. Aya, tuambie sasa top 4 yako.
Haya, kitu ya kwanza ungesema congratulations to the champions.
Sasa sikia yapya.
Anzia hapo kwanza kabla ulete mambo mengi.
Sawa, congratulations.
Kitu ya pili, thank you. Na kitu ya pili ningetaka kuinsist na
Mimi
Yeah.
ni kitu nzuri. Ndasema hivi, si ni champions. Kitu moja mu believe nayo na believe hata next season wata build up nayo ni Arsenal. Nda back Arsenal on the basis that, goja goja usikie, nda back Arsenal on the basis that watakoko top 4, not champions.
Ndio uko sawa?
Watakoko tu pale. Wewe ulikuwa unakuja
Okay.
Hiyo ni kawaida.
nikwambia tuko champions. No. Watakuwa tu top 4. But Liverpool watakuwa bado champions next season.
Sijui kwa nini kuna tu utaongea ufala.
Hey.
And number 3, tawork na Chelsea. Wana build up team nzuri. Namba 3 ama namba 4, sorry, namba 4 ndaback nayo itakuwa competitive na itakuwa among Chelsea, Aston Villa, hizi team zote zina scrap, Newcastle, hizi zote watakuwa na scrap ya number 4. But top 3, Arsenal, Liverpool and what else?
We City umesema City wapi ya?
Chelsea. Umesema Chelsea.
Okay,
Man City haiko ina hiyo ni downship. Hiyo tumefunga.
Hey.
Ni kama
Guys.
Bana,
I think
we walianza kupata trophy hapa miaka kidogo tu hapa na walipata tu kadhaa na
wacha yapi ya bana. We buda bana, kama mna mkwanja wacha kulia.
Ay.
tuna wabari wakienda. What do you mean?
Sawa.
guys, unajua we are forgetting pia number 5 wanaingia Champions League, so I
Guys,
We Rico, we tulia bana.
think we are
Hii
Sikia, sikia, sikia.
zone, ndio
Hata number
ya
nasema pia
5
mabitozi.
itakuwa competitive.
wakiingia bado lazima waingie playoffs, wacheze. Hakuwa automatic.
Okay.
Hey, maze.
So na Man City kwa hivyo next season watakuwa championship, watakuwa nini playoffs.
Itakuwa inachezea Europa, si championship Europa.
Ay, ay, ay. Sawa guys, wacha niwaulize hivi manze, kuna wasee wanawatch kutoka mtaani manze, wana appreciate sana kuwaona manze.
They are dead and gone.
And I want to know, Eriko, how is it like being an Arsenal fan?
Yeah.
And let us also know uko maeneo gani ya UK ndio hata mafans wa Arsenal wakikuona, how is it like being an Arsenal fan in, unajua, attending games and all that good stuff? Na pia watu wa huko wakiona, wewe ni Mkenya manze, unakuja study, una enjoy game, how's their reaction like? Talk to me.
Hello, it's been amazing manze. Kwanza my first time on the kufika Emirates was nilikuwa flabbergasted. I was like, hey bro, tumekuwa tukiringa na Nyayo, alafu unakuja hapa unapatana na bonge
Mnyama.
la uwanja manze. Hey, then it was during the North London derby, so that was amazing manze.
Nice.
So as in kitu ingine hatujaiona football huko it's a religion by itself. So mi kudunga jezi feels like I'm somewhere I belong with the team I love.
With the team, nice.
So yeah, I'm in Coventry, United Kingdom, so I have to make some journey to London.
I love that. Okay, hapo sawa. To North London, I like that. Patricia, is that the same case with you?
Yeah.
Have you experienced unajua, being at the stadium, in the atmosphere? What tunasikiaga tu commentators wakisema, yo, it's bouncing in here. Talk to us.
In fact, my bucket list hii mwaka ni kwenda for a game with Chelsea.
Ah.
Though mtoto wangu alikuwa ameenda juzi last weekend ndio FA final. Akaniambia nikudedi, lazima tuende. So we are planning on going for the next match ya Chelsea na Man U. Ndio tuone wakichapwa.
Hapo sawa. Hey, hapo sawa. Uko mtaa gani, Patricia?
Mimi naishi Dunstable, si mbali na London, ni about 30 minutes from London. Inaitwa Dunstable.
Ah, that's amazing. That's amazing. Aya, niko na watu wangu wa Man U na Liverpool hapa.
Sina line.
Nataka nianze na Samson kwanza. Niambie, wacha nianze na Samson. Umeenda Old Trafford, inaitwa Theatre of Dreams, tumeona ikileak kidogo. Talk to us about being
Imenyesha na iko na panya. Na iko na panya.
a Manchester United fan.
Ngoja, watu wa Arsenal mlishamalizwa, relax. Maliza mambo yako. Cheki, mambo ya Old Trafford kuleak, msee, cheki, relax.
Sasa si ni ukweli.
Tunaongelea futa. Si nini nini, futa inachezwa kwa nyasi.
Pole. Ah, pole
Sio
Tengenezeni kiwanja.
bas. Pole bas, bas, bas.
nyasi inafanya nyasi inakuwa better kuchezea. Unajua, si unaona wanawekaga sprinkles.
We are sorry.
So wakiweka City hatuweki sprinkles, ilisha sprinkliwa already na relax, sawa. Tuanze.
Tengenezeni kiwanja.
Sasa maze, mi nimeenda Old Trafford mara kadhaa, nimewatch game Old Trafford mara kadhaa. Na si Old Trafford peke yake, I try to watch cause mi ni fan wa Man U, but first and foremost I'm a fan of football.
Nice.
So I watch pretty much any team. So nimeenda study, nimeenda Etihad kuwatch City live, nimeenda Chelsea hiyo tukipigwa 1-0 last game ya Man U Premier League, nilikuwa kwa stadium ya Chelsea. So I go, I watch, I try to watch as much football as I can. Mi ni fan wa futa first. Yes, of course, mi ni fan wa Man U, inaniuma tukipigwa. But nimeenda Old Trafford, tunajenga stadi mpya, sijui kama mmesikia.
Tumesikia.
Inaitwa New Trafford ama?
We relax. Hatuongelei Emirates sai.
Sio mzee inaitwa Old Trafford.
I like that.
So tunauliza kama mtu itakuwa inaitwa New Trafford ama?
Yes.
Nilikwambia wache kuongea saa zile watu timu kubwa zinabonga, sawa?
Can you imagine? Relax, mse, relax. Ni time yangu, si utulie.
Msameheni. Msameheni.
So nimeenda stadiums most huku nikiongelea atmosphere.
Nice.
I think kwangu personally ile the most intensive atmosphere ile nimefeel ile uko stadium and you're like, mazee hapa niko game ni Newcastle. Hiyo stadium yao kuna venye it's something different. Nilienda Arsenal, ni kama tu niko Kasarani, hakuna difference hapo.
Nilijua.
Nimeenda unajua
Cheza chini ba.
Ulikuja kufanya nini? Si ungekaa tu huko kwenyu.
stadiums kadhaa.
Hebu tuambie uko area gani?
So yeah, but napenda futa, so I watch most games live as I can. And also saa hii yenye niko na airtime, wacha tu niseme Patricia, wewe na msichana wako venye umeongea hivyo, nawapeleka kuona game Chelsea live hiyo stadium yenu. Wachana na kuweka kwa bucket list, toa kwa hiyo bucket, weka kwa mfuko.
Weka
Hizo watu wa Man U wanapiganga yapi hapo na hizo
Ninawapeleka kuona Chelsea.
Tupeleke, tupeleke.
aseme na kutenda.
Unasikia kanua. Watu wa Mali unakanua.
Aya, twende
Tuko na
kweli hizo ni stori za
kwa Champe.
pesa.
jaba.
Twende kwa Champe, twende kwa Champe.
Niaje, sasa kitu najaribu kusema ni hivi. Wewe umemaliza point yake ni mzuri, lakini amefanya bribing kidogo hapa kando. Corruption imetembea. Ndio uone Arsenal kaliba yao imefikia. That's the bottom line. The good thing, Anfield, you'll never walk alone. That's why
Ngoja tu next season mtatembea solo.
you are here.
We.
Champe, endelea.
We are working together as a team. We are never walking alone.
Furahieni parade kesho. That's the only last nini, hiyo ndo mtatembea mara ya mwisho.
Uliona parade siku gani ya mwisho? Siku za Henry.
Akiwa line.
So wacha
Haiko uongee mbaya.
nikuulize, na nyinyi mliona parade mara ya mwisho siku gani?
And sisi
Nilikuwa kwa parade high school. Hiyo
Guys,
Yeah?
ndo mara ya mwisho
guys.
Ya Arsenal ilikoko?
Aya, ni sawa, acha
Niambia ndo mara ya mwisho niliona parade.
Aya, ukiwa high school.
tuachie hapo.
Ya Man City ilikuwa 2 years ago.
Tuachie hapo.
Who are the current champions? Tunaongea 2 years ago ama tunaongea current?
wale hizi stori za jaba mtawacha.
Wewe tunaongea historia. Historia tulimaliza. Mambo ya
Guys,
Haya, sawa, uliulizwa mambo yako, sema
historia tuliweka kando.
guys,
mambo yako.
Mambo yangu ni hivi.
rep hoodie yako pia.
Nimetoka mbali sana. Nimetoka over the seas, nimekama hapa.
Sema tu US.
State nimetoka sorry.
Kisumu pia ni overseas.
Hata sisi tuko overseas mzee, tuko overseas wote.
Wacha, yeah, okay.
Sema nimetoka tu US.
Nimetoka US, nimekam hapa, nenda parade yetu. That's the main goal imenileta hapa. Na kitu ya muhimu, I'm proud of it. Na cha msingi, we are the champions.
Hiyo basi inaanguka na treni na nyinyi wote.
Whether, goja, goja, goja. Whether they like it or not,
Or not.
Hiyo ni kitu indebted.
Watatu walipa salute.
Aya, before I love and leave you guys, manze, niko sure your loved ones wanawa watch, manze.
Thank you.
Kuna wase wanaona pale wanasema, ah, Lucas mtu wa Man City.
Na mimi hujaniuliza mimi buda.
Losers have no, they have no choice.
Sikia vile wamefurahi. Pole. Chance.
Losers have no choice.
Aya, hiyo M-Pesa ikuje bwana. Aya, Lucas, unasema aje? Niambie, talk to me, represent your hood na uniambie mambo ya atmosphere ya Etihad.
Sasa mimi ndo niko ndani pale na poa.
Yeah.
Haisaidii mtu wote.
City iko hapa katika halfway na United iko halfway. Na si kwa ubaya, man useless, unajua story yao hata siwezi bonga. The city is blue. So mimi nimeishi Manchester for almost over 21 years na nilionanga City kama City wako down, lakini unajua fit ya City study ilikuwa ndani ya mtaa.
Nice.
Ni kama tuseme kama City Stadium, unaweza kama kwa sababu iko kando ya Ulolo. So nimeona City wakikuwa nothing mpaka wakapanda juu. Mimi nilikuwa kwa fan wa Chelsea kusema ukweli, Chelsea damu. So nikama up north, nikaanza sikuwa nataka story ya ball, mimi nilikuwa kwa mtu wa Ruji all my life. So vile kijana akaingia academy ya Man City, so wala sasa unajua wanatuchocha, wanatupatia mautiko, ingieni study, ingieni study.
Nice.
So kuingia study nikaanza kuwatch game, nikaanza kuunderstand game, nikaanza kupenda game, si ndio?
Nice.
So saizi nikasema unajua ni aje, Mjunior yuko City Academy anapanda, sasa amesign under 11s, anaendelea tu.
Congrats.
Congrats.
Nikasema unajua ni aje, kwenda game za Chelsea ni mbali, huyu kijana yuko hapa. Hata kusema ukweli saizi, walai bilai saizi mimi ni mjaka wa Kisumu City. Mimi nakwambia hata Amen akisainia FC Leopards, abuda anavaa hiyo top na anapita Kondele, wakitaka niue. But
Vile inafaa.
so kusema ukweli mimi nimecheki ball na you know the good thing about this season is that unacheki everybody, everything is changing, the dynamics is changing. Nottingham Forest, zile timu ndogo ndogo, angalia kitu Crystal Palace walitufanyia Wembley, tulianza na Eh?
Arsenali.
Sasa bonga juu Arsenal bana, hiyo si team. Hao nilikuwa ni bridesmaid bana, hao wanapenda tu kupeleka watu wakamarike, lakini hao wanatulia tu hapo hapo.
Timu ndogo ndogo.
So hata hiyo si story ya kubonga. Rico, hiyo top yako usipige nayo duster, sawa?
Nyinyi mko namba? Mko namba?
Teka fiti.
Mko namba?
Eh?
Mko namba?
Usikuwe na wasiwasi na sisi buda.
Eriko.
Sisi tumeshinda league mara 4 back to back to back.
Ah, ah, hey,
Eriko.
Quadruple.
yeah,
Hebu nikuulize hivi.
Wewe sasa unajua hata siwezi bonga na wewe story ya trophy bana. Mimi nakwambia tu
Lucas adai kuongea,
hey,
buda, wewe tulia tu, sikia ma big boys wakibonga, alafu wewe tuone next season itakuwaje.
adai kukusikia. Eriko, nikuulize hivi, what can especially fans wa hapa mtaani, boli yetu pia iko sawa kabisa, timu zetu zinadupoa as you said, season by season, pia hapa mtaani tuna grow
yeah.
Yeah.
viewership, mafans pia wanatokea. What are some of the things unaweza ambia mafans especially wa the Premier League hapa ya mtaani? What are some of the things unaweza wapatia as advice? Unajua, kwa sababu sisi huwa tukienda huko tukiona ni mashemeji dabi, saa zingine huwa tunakuwa destructive, saa zingine huwa unajua vitu haziendi the right way. So as a fan, what are some of the things ambazo wewe umelearn that you can, unajua, tell us here back home?
One thing, rivalry is always there. Yeah, nime kuona where is inaitwa is Coventry. So derby ya huku ni Coventry versus Leicester, inaitwa the M6 derby. Basically unapata time ya game hiyo vurugu ikosi, yes, but it doesn't get extreme to physicality, but kurushiana maneno is just a normal thing. You know my friends hapo wanajua how English people are when it comes to kuchapana banter. It spices up the game. Then again, unapata siku ya game everything is shut down, kila kitu, like there's nothing that goes on in the city. So unapata, yeah, in the ground and off ground unapata pubs zimejaa, watching spaces zote zimejaa, so businesses ziko active na bado the city is vibrant time ya game.
It is vibrant.
So yeah, so rivalry iko poa, but to hiyo physicality, but to spice up the things. I like what I'm seeing right now with Shabana and this other team inaitwa nini?
God.
Murang'a Seals. Sahi mimi ni being a son of the police force, mimi ni Police FC damu, so Ingwe watanisamehea.
Yule vile hajashinda kitu yote.
Zero.
Ingwe wakusamee kidogo.
Ah, no, but itabidi wamenisamehe. No, my parents are police officers, so
Iko sawa.
mimi nimeingia kwa Kenya Police damu.
Inakubalika, niko sure unaweza pata hapo. Patricia, is that the same where you are? Is that some of the advice you'd give to supporters back home, especially about watching the game?
I mean, watu ni kuvumilia tu. Unaona kama watu wa Arsenal wamezoea kuvumilia. Unavumilia na unangoja, una hope next season things will be better.
Roho ngumu.
Ni hiyo tu, kuvumilia tu.
Ni kuvumilia tu.
Unaona ndio hiyo.
Hiyo gani Bonoko, hiyo gani yako Bonoko.
I love it. So before I love and leave you, my guys, nataka nianze hapa kwa Samson, ikienda hivi mpaka kwa Eriko. I want you guys to send salams because kuna watu wa mtaani wanawawatch, wamewamiss. Kuna watu wanaona wanasema, ah, hao ni wasee wetu manze. So nataka nianze na hapo kwa Samson manze, send your salams, salimia watu wawili watatu hapa mtaani and beyond. Hata kama kuna wasee hapo UK, usiogope.
Mi kwanza, mtu wa kwanza nasalimia sana ni sister yangu. Sister yangu ni fan mkubwa sana wa Arsenali na nilikuwa naye wakipigwa na PSG.
Wewe
Pia watu walipigwa.
So thanks to her. I think kila mtu mwingine maze jisalimieni, sawa? Jah bless.
Hapo sawa. Champez.
Mimi ndasema kitu moja ama ndasalimia watu kadhaa. Niko na watu kadhaa nataka kuwasalimia.
Wasalimie.
Mtu wa kwanza, wacha nimalize. Mtu wa kwanza niko nayo ndasalimia Mulamas brother Taito na Sepe. Kuna Sande Yenga ako Sweden. Ndasalimia David Waithaka ako California. Ndasalimia DJ Nijo alikuwa goli.
Kuna time frame. Huyu atasalimia familia mzima.
Yeah.
Huyu ukimwacha atasalimia familia mzima.
Ngoja.
atasalimia kijiji.
Kuna time.
Wacha nimalize, wacha nimalize.
Sawa, wawili watatu.
Kuna DJ Nijo alikuwa goalkeeper. Kuna pale mtaani hapo Roma kuliko na Alele ilikuwa inabeba motero wote au wote ndatuma salamu kutoka mali niko au wote wabarikiwe mali wako
Ah.
Imewafikia. Aya, next.
na hapo watakuwa sawa.
Sawa. Hapo sawa, Champez.
Na kitu ya mwisho kumalizia, Patricia ata make another Zoom safe space for watu wa Man City, Arsenal and the like.
Umetoa jam kwa toa jam wewe.
They can speak on the side.
Leave Patricia's
Thank you.
Watu wajue
Oh my.
out of your mouth.
kuvumilia. Hii ndio maisha,
Patricia.
Patricia's name out of your mouth.
wavumilie.
Mimi nimejiongea tu, si nimemaliza.
Patricia, wachana na hao propaganda. Niambie, salimia wawili watatu, tuma salamu.
Next
Patricia.
Nani next?
Lucas, ni wewe tunangoja uongee.
Yeah, Patricia.
Ni mimi.
Ah, ni Patricia.
Yeah.
Ningependa kutuma salamu kwa mama, ndugu yangu.
Oh. Lucas, watu wa Man City, iende sana.
So ningependa kutuma salamu kwa watu wote wa Eastlando pale nili grow up Greenie. Ningependa kutuma salamu to watu wangu wa Ocha Jogot, wa Tech Kakidi kawaida. Ningependa kutuma salamu to all the rugby family in Kenya. But then nilikuwa chezeanga Kenya route kitambo, nikakuja nikacheza pro huku. So Ruji ndio ilikuwa maisha mine, watu wote wa Kenya.
Big up, big up.
Leo kwanza Kenya tumerarua us wa Dubai, so hiyo ni fiti, congrats. Ningependa kutuma salamu kwa majaber wote wana supporting Man City. Ningependa tu kutuma salamu to everybody back home. Na kwanza kuna kitu moja nilisahau kusema in terms of ball. Manze, we need, unajua hapa majuu ball ilikuja ikakuwa big because of bums on seats. Tuna need watu kwenda stadi kuwatch game. Mimi nikikamingio msiwezi hata kwenda kuwatch game ya Gor, hata nini ifanyike. But sasa shida hii vurugu pia ilikuanga huku, you know what I'm saying? So ni makarao walikuja wakafanya job yao, CCTV. Walabi walikuwa wanapigana sana hata kushinda vile sisi tulikuwa tunapigana mtaani.
Okay.
So na salamu, roho juu, game iendelee, ball mbele.
point.
Rico, Buda, toa hiyo shati upige nayo duster kesho. Wase wote mtaani na wapenda wote, manze, roho juu.
Hapo sawa, Eriko.
City, come on City, the best team in the world.
Eriko, unasema aje maze?
Never walk alone.
Tuma salamu maze, niambie. Eriko,
Sawa sawa.
nitumie salamu hapo moja mbili.
Ah, okay. Oh. First of all, napenda sana lazima nianze na
Nataka kusalimia makarao wewe.
Cheki Lucas, mwachie.
makarao. Mi I'm a son of the forces, so makarao wote tukianza na penye mamangu wako Isili, so makarao wote wa Isili salimikeni, najua siwajui lakini msalimike.
So also, pia nisalimie madhangu na sistangu wakiwa pale Syokimau, nawapenda sana.
Nice.
And then na hoodie yangu ya Syokimau. Na nilikuwa nimesahau kusema, by the African brothers in the Premier League, they really represented, so sema big up.
Hapo sawa manze. Big up. Nice.
Na tuendelee hivyo, Mariga na Hassan wakifanya poa, tungependa kuona Wakenya kadhaa wakiingia kwa Prem in the coming season. So big up to Yoane Wissa from DRC, 19 goals.
Sawa.
Big up aitwaje? Bryan Mbeumo, Cameroon, 19 goals. Big up nani mwingine? Big up Thomas Partey and all the African brothers and Mo Salah, by the way, the top scorer in the Premier League.
Mo Salah, eh.
So from African brothers, kudos, you made African proud.
Big up. Hapo sawa. Thank you very much, Eric. Wacha nimalizie kwa Patricia manze, niambie, tuma salams.
Mimi ningetaka kutuma salamu kwa brother, mwana brother naitwa Matu Ishio Madho, na watu wote wa Madho wasalimiwe. Na niko na brother wengine wawili wa Stato, hata nilikuwa nimeambia leo na kwa Citizen TV, hata nimewatumia salamu zote. Na wale watu wote nimekuwa nao wananijua huko Kenya, nilikuwa nao shule, Kingara na Kangaru, kila pahali wote nimewatumia salamu.
Nice. Thank you very much, manze. Hopefully wamezi receive, and we also love you guys very much. Thank you very much for taking the time.
Huyu chali wa Liverpool mbona anajificha?
Asanteni sana.
What do you mean? It's me up.
Endeleeni kurep manze.
Ameenda parade.
Anaenda parade.
Lazima ni love and leave you
Hatukusikii, si
Parade gizani.
guys manze.
niko.
Relax, relax.
Asanteni sana.
You never walk alone in your life.
Sawa guys manze,
You never be
Next season mtapeleka solo.
asanteni manze.
alone by
Tutaonana mukirudi Kenya, sawa? Turus, asanteni manze. And as you have seen, that has been our EPL squad. Tumekuwa tukijinice na tukiongea hapo tunaweza endelea mpaka tuchoke manze. But thank you very much to also you, the most important person on the show, because sababu hey, ikikuja maneno ya Diaspora Connect bila wewe inakuwa kidogo kizungumkuti, si ndio? So make sure you tell somebody about us. You are our ambassador right now. If you have watched us, if you have listened to us, if you have interacted with us, you are our ambassador. Tell someone about us. Don't go throughout the day without being like, hey, by the way, kuna kitu noma hapa na lazima ni wa plug, si ndio? Yes, exactly that. And talking about good things happening around us, before I have to love and leave you, let us do some diaspora news, because there's many things happening out there that we need to be enlightened on. And one of those things is the fact that chewing gum has been banned in Singapore since 1992. Imagine that. You cannot just chew gum hapa na pale ati oh, but of course for medical reasons, you can get yourself a permit to allow you to chew gum. I wonder where these permits will be given out just to be able to chew gum. And that's a crazy one indeed. But it's happened in this world, but you got to know about it, yes? That is Diaspora News. Alafu pia, also on Diaspora News, manze, kuna maneno mingi zinaendelea out here, including the fact that earlier on we were talking to Dr. Shem, and he was telling us about our voting rights, especially the fact that sahi, you saw that the High Court dismissed that petition seeking diasporans, hiyo mambo ya passport. No. So I love the fact that we talked about that, and I love the fact that Dr. Shem broke it down and told us, by the way, there are many different things, the different ways in which you can circumvent that. Hata ukikuja nyumbani, pia unaweza make sure vote yako ina count. Si ndio? Also on Diaspora News, our last story is the fact that there is a competition in South Korea where, get this, you do nothing. That's the competition. You just sit and do nothing. And the person who can do nothing the most wins. Wala hiyo mimi number one pale, siwezi shindwa. Hiyo ni gold medal tunaenda nayo mpaka mwisho. And talking about mpaka mwisho, remember the show doesn't end here. Send us your salams, our WhatsApp number. You see, our WhatsApp number is right here on your screen. You see this number, you can save it and make sure even if you're here in Kenya, you can send it to your loved ones and tell them, hey, by the way, ningependa sana kukuona kwa TV. As we said, you are our ambassador. Spread the word about Diaspora Connect out there. And talking about out there, DJ Tev is still with us. And sijui kama after this kuna somewhere you're spinning, kuna pahali unacheza. How can guys know about where you're playing next?
Nikitoka hapa naenda kulala.
Oh, okay. But for your future gigs, guys can follow you on social media.
But okay, on Saturday I have a gig at a place called JD Lounge iko Waiyaki Way.
Okay.
And on first, that's on Sunday, I have a gig bado iko Kitengela, inaitwa Crib, the Crib Lounge.
Okay, I like that. Alafu pia unaona, unajua umekuwa hapa throughout the show, umeona guests wetu wanatuma salams, wanasalimia their loved ones. Nataka wewe pia utumie salams, watu wawili watatu hapa na pale. Niambie.
Nitume salamu.
Yeah.
First, naweza taka kusalimia mafans wote wa Manchester United.
Inauma lakini inabidi tuzoee.
Tuzoee. Then I want to say hi to my mom, my dad, my two brothers, my sisters, and my son na kwa baba yake. And to all my fans, nawashukuru sana. Nani nimesahau?
Nimesahau nani kwa hiyo list?
Na ma DJ wote. Wameniambia niwasalimie, sasa siwezi salimia kila mtu.
List, but inaeleweka.
List ni kubwa, nawasalimia wote.
Ni kama ile ya funky, uko kwa list lakini inafika pale kizungumkuti.
Ina hivyo sasa. Nataka kuwasalimia wote and thanks for tuning in.
Nice, nice. I love that.
Yeah.
And thank you also. We appreciate you. Thank you very much for coming through and blessing us on the ones and twos. And imefika ile mida, imefika ile wakati. I've been here, your host, Neville, giving you that special vibration that you need. And we do this every Saturday from 10 p.m. till late, connecting us with the stories and, of course, our loved ones from across the board. And pia huwa hatusahau manze, tunaingiza hapo ndani some experts so that when you leave this show, you are enlightened. You know one or two, three things that you didn't know before. Yes, that's what we are all about. Plus, a big thank you to all our superheroes who've been on the show today. Dr. Dan amekuwa hapa, Dr. Winfrey amekuwa hapa, Dr. Shem amekuwa hapa. Tumekuwa na Jin Soul pia. Alafu pia kuna watu wetu wa sports manze, hey, wamekuja through. Hey, watu wetu wa sports bado yani mmekataa kwenda home. Mmeamua yani muibanta iendelee mpaka mwisho. I love it. Thank you Eriko, thank you Lucas, thank you Patricia, asante sana Samson. We appreciate you guys so much. Na mkikuja huku nyumbani, twende hizo game za mtaani tuzione sisi sote. Plus we would love to have you guys so we can show you their proper appreciations mkikuja mtaani. So thank you very much. And manze, it's about that time. Make sure you follow us on social media at Diaspora Connect KE. That's our Instagram. And myself personally, your home plug at that Neville. And imekuwa tu your vibes ambassador today. And it's about that time where I have to love and leave you. I don't want to, but I've gotta go. But next week, same place, same time. But for now, adios muchachos.